Mstari wa 13 nao unasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Waefeso 6 mstari wa kwanza nao unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ni amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Warumi 6 mstari wa 23 nao nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana Mungu wetu. Biblia imegawanyika katika vipande viwili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39, Agano Jipya lina vitabu 27. Vitabu vilivyoandikwa na Musa ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Zaburi 121 inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Zaburi 136 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 119 mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Na Zaburi 120 mstari wa kwanza mpaka wa pili wa kwanza unasema, katika shida na lilia Bwana, naye Bwana akanitikia. Mstari wa pili unasema, ee Bwana uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila.
Yohana 15 mstari wa 9 nayo inasema, kama vile nilivyowapenda ninyi, nami nilivyowapenda nyie, kaeni katika pendo langu. Warumi 3 mstari wa 23 nayo inasema, kwa sababu wote mmetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Zaburi 50 nasema, niiteni siku ya mateso nami nitawaitikia.
Asifiwe. Warumi 3 mstari wa 23 nao nasema, kwa sababu wote wafanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Andaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 10 mstari wa kwanza nao nasema, bali mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 116 naye inasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa unisikiliza sauti yangu na dua zangu.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake waliwakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa, aliwaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana msiwazuie, maana ufalme wa mbingu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote atakayekuwa kama ambaye atakuwa kama mtoto, yeyote ambaye hatakuwa kama mtoto hata uingia ufalme wa mbinguni milele. Zaburi 41 mstari wa kwanza nao unasema, heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamkumbuka siku ya taabu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Donald Isaac Mwaitenga, naenda kutaja kifungu. Zaburi 71 mstari wa kwanza nayo inasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili. Zaburi 61 mstari wa kwanza nayo inasema, E Mungu sikie kilio changu, yasikilize maombi yangu. Mithali 15 mstari wa 3 nayo inasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja kifungu. Kwa majina naitwa Brian Lucas Lighton. Zaburi ya 50 mstari wa 15 nao nasema, mwite Bwana siku ya mateso, naye atakuitikia na atakusaidia na ukamtukuze. Mathayo 7 mstari wa 7 nao nasema, Mathayo 7 mstari wa 7 nao nasema, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 5 nao nasema, neno nuru yang'aa gizani na giza haikuweza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tuntufye Boniface Mwabukusi, naenda kutaja kifungu Wafilipi 4:13, nayo inasema nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Hiki kifungu kinatufundisha kwamba Mungu anatusaidia na atakuwa kiongozi wetu, atatusaidia dhidi ya majaribu. Hata tunapoenda kuona wana wa Israeli walivyokuwa wanaangamia, walimwambia Musa, kwa nini ulituleta jangwani? Ni bora tungefia kule kule Misri. Kwa hiyo natuambia Mungu aliwasaidia na akawalinda. Hata sisi tunatakiwa tuamini kiivo kwenye imani na tusimwabudu shetani pale ambapo na tusiabudu miungu yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4:13 inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13 nao unasema, bali wote waliompokea Bwana Yesu aliwapa uwezo wa kufanyia watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake. Mstari wa 13 nao unasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Marko sura ya kwanza mstari wa 17 nao unasema, Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Amos Musa, naenda kutaja kifungu Zaburi 102 mstari wa 12 nao nasema, Wewe Bwana umeketi kumiliki milele na kumbukumbu la kizazi hata kizazi.
Amina. Bwana.